Na Tanzania kuelekea mwaka 2024, nasi tumepata neema kubwa sana leo kufanya ufunguzi wa mkutano mkubwa katika huduma kubwa sana Tanzania. Na hapa mimi napata bahati na neema hii. Hebu nijaribu kama nitabahatika hii bahati. Bwana Yesu asifiwe baba.
Sana.
Mimi najiona mwenye bahati sana na najua sistahili kuongea na wewe, lakini naomba kwa leo tu nipate hii bahati.
Asante, karibu, karibu.
Asante baba. Tumeona mkutano ni mkubwa sana, maandalizi yake ni makubwa. Dunia na Tanzania kwa ujumla inaangalia Motomoto TV. Jambo kubwa sana la mkutano huu ni nini, na dunia iweze kujua kwamba Pentecost Motomoto Church inafanya nini katika mkutano huu mkubwa?
Jambo kubwa ambalo tunataka lifanyike katika mkutano huu ni kwamba kama nilivyosema katika somo la ufunguzi, Yesu azaliwe mioyoni mwa watu. Kwa sababu akizaliwa mioyoni mwa watu, Roho atashuka, na Roho akishuka atafanya mambo makuu, si hapa tu Tanzania na duniani kote, kwa sababu uamsho unapokuja unakuja katika ulimwengu mzima. Kwa hiyo kwanza watu, Yesu azaliwe mioyoni mwao. Akizaliwa mioyoni mwao, Roho akishuka, uamsho unakuja.
Wakati mataifa mengine yanaisherehekea sherehe ya Krismasi kwa mambo ya kidunia, wewe unaiambia nini dunia kuhusu hii sherehe ya Christmas?
Mimi naiambia dunia kwamba si kupamba au kunywa na kulewa, lakini ni mioyo yetu. Yesu azaliwe ndani ya mioyo, kwa sababu akizaliwa ndani ya moyo wa kila mmoja, masuala ya kidunia tutaachana nayo, kulewa, kufanya mambo ya uzinzi na mambo mengine, kwa sababu kama nilivyosema katika hotuba yangu kwamba watu wengine wanapamba mpaka mabarabarani, majumbani mwao, lakini hawana Yesu moyoni. Wanapamba kwa sababu ni desturi. Lakini Yesu akizaliwa ndani ya mioyo yetu haitakuwa desturi.
Kuna wengine hawaelewi nini maana ya Christmas. Labda unaweza ukawaambia Christmas ina maana gani kubwa sana?
Christmas ni kumbukumbu. Tunakumbuka kuzaliwa kwa Yesu Kristo. Na kwa sababu ni Mwokozi wa dunia na tunakumbuka kuzaliwa kwake, ndio maana ile kumbukumbu lazima iwe katika mioyo yetu kwamba je, alipozaliwa alikuja kufanya nini? Na alipozaliwa alikuja kufanya ukombozi, na ule ukombozi lazima wanadamu wakombolewe kutoka katika dhambi. Na ukikombolewa kutoka katika dhambi, basi dunia na yenyewe itakombolewa. Kwa nini? Kwa sababu Biblia inasema kwamba sisi ni chumvi ya dunia. Lakini chumvi ikiharibika na dunia inaharibika. Kwa hiyo kama sisi ni chumvi ya dunia, Yesu akizaliwa ndani yetu, basi tutakuwa chumvi njema kwenye dunia hii. Asante.
La mwisho baba yangu, kwa ufupi tu, watarajie nini wale watu waliotoka mbali, wamesafiri, wamekuja katika mkutano mkubwa huu? Watarajie kupata nini juu ya mkutano huu?
Watarajie mabadiliko makubwa, kwamba vile walivyokuja watarudi tofauti na vile walivyokuja, kwa sababu Roho Mtakatifu atafanya mabadiliko makubwa, na wao wakifika majumbani huko, kile walichopokea watakifanyia kazi, na wakifanyia kazi, basi ulimwengu unabadilika kumjua Mungu kupitia wao.
Umekuwa baba wa makanisa mengi sasa na tambua mikoa mingi na kutegemea na inakuangalia pia. Unawaambia nini wachungaji ambao wako mikoa mingine na hawajapata bahati ya kufika katika mkutano huu mkubwa?
Ninataka niwaambie kwamba ujumbe huu uwafikie, ili kwamba hata kama hawakuja hapa, lakini ujumbe uwafikie kwamba Yesu azaliwe mioyoni mwao, na wahubiri na waambie watu waumini wao kwamba Yesu azaliwe mioyoni mwao, ili tubadili ulimwengu kwa Roho Mtakatifu.
Asante baba, hili si kwa umuhimu sana. Ukiwa nyumbani nje na mambo ya huduma, huwa unapendelea nini sana?
Mimi nikiwa nyumbani nje ya huduma wanapendelea kusoma vitabu.
Amen.
Vitabu ni hobi yangu sana sana, kusoma vitabu vya watu waandishi wengi wameandika vya theolojia na vitabu vingine, napenda sana kuisoma. Ndio hobi yangu.
Asante sana. Samani kwa hili pia. Wengine wanasema baba huo msaidia hata mama kupika kidogo.
Mimi namsaidia kazi zote kabisa, kwa sababu yeye ni msaidizi.
Amen.
Mimi ndio kazi ni ya kwangu, yeye ni msaidizi. Kwa hiyo shughuli zote nazifanya wakati ninapomwona amelemewa au hii kazi haiwezi au nikisubiri itapoteza muda, nafanya pia.
Mungu akubariki sana.
Asante sana.
Asante kwa muda wako na ninakushukuru sana.
Asante, mbarikiwe.
Nawatakia Krismasi njema yenye baraka na uzima tele. Mungu kila mtu akampe awe na kitu cha kutoka nacho hapa, kila mtu atoke amepokea kitu cha kubadilisha maisha yake kimwili na kiroho. Hata atakapofika nyumbani watu waone kwamba kweli alienda kupokea kitu cha tofauti.
Ukiwa nyumbani ni mama wa namna gani nje na masuala haya ya huduma?
Nikiwa nyumbani ni mama wa kawaida tu.
Unapendelea kufanya nini?
Napendelea kukaa nyumbani na familia yangu. Pia hata tunakaa na majirani tunajadili maisha. Hivyo,
Unawaambia nini wanawake ambao hawajapata neema hii ya Kristo?
yani kumtumikia Mungu kuna faida sana. Kumjua Mungu kama neno lisemavyo, mjue ili uwe na amani lazima umjue Mungu. Ukimjua Mungu utakuwa na amani na ndipo mema yote atakapokujilia.
Asante sana mama, Mungu akubariki.
Amina.
Nisamehe kwa kukusumbua.
Hamna shida. Mungu akubariki na wewe pia.
Naam, Tanzania, dunia kwa ujumla, mimi nashukuru sana. Nimekuwa mtu mwenye bahati na kupata neema leo ya kuongea na askofu mkuu na kuongea na mke wa askofu mkuu. Lakini mbele yangu hapa kuna mama ambaye yeye ni mwenyekiti wa Mama Boko, anasalimiana na askofu mkuu. Naona naye anapata neema hapa. Sasa hebu tujaribu tuone kama tunaweza tukapata bahati ya kuzungumza naye mawili matatu, itapendeza zaidi. Mwenyekiti, Bwana Yesu asifiwe.
Amina, amina, amina.
Angalia kule kidogo. Ndio, Bwana Yesu asifiwe.
Amina, amina, amina.
Hongera kwa safari.
Asante sana, tunamshukuru Mungu.
Wewe umetokea mkoa gani na umekuja hapa kwa ajili ya nini?
Sisi tumetokea, mimi nimetokea mkoa wa Dar es Salaam. Tumekuja hapa kwa ajili ya kongamano la mwaka la Pentekoste Motomoto.
Asante mamangu. Katika huduma yako wewe una cheo gani au unahusika na nini au umepata neema ya cheo gani katika huduma yako?
Katika huduma yangu nimepata neema ya kuwa mhasibu msaidizi wa taifa kwa kurugenzi ya wanawake.
Mkurugenzi.
Yes, lakini pia nimepata neema ya kuwa mwanakwaya wa kwaya ya wanawake Boko.
Okay, kwaya ya wanawake.
Inaitwa Sinai Singers.
Hongera sana mama.
Asante.
Unajisikiaje kuwepo mahali hapa?
Ninajisikia furaha sana kwa sababu ni mara yangu ya kwanza nimemwona Mungu na Mungu ametenda makubwa.
Kigoma bwana, kuna mawese, kuna vyakula fulani vya asili vitamu sana. Una enjoy na hivyo vyakula?
Nina enjoy na mawese, nina enjoy na dagaa, nimeonja ugali fulani wa muhogo, nimefurahi, namshukuru Mungu.
Hakika.
Hakika Mungu ni mwaminifu.
Unawaambia nini wale ambao labda hawajapata bahati ya kufika katika kongamano hili na wale ambao wanatamani kufika lakini walishindwa? Nini neno lako kwao?
Kwangu mimi binafsi ningesema kwamba kwa yule ambaye hajapata neema, siku bado zipo, muda bado upo. Kuna Jumamosi, kuna Jumapili, kuna Jumatatu ambaye ni kumbukumbu ya kuzaliwa kwa Mwokozi wetu Yesu Kristo. Waje na wenyewe wapate baraka ambazo Mungu ametuandalia kwa mwaka huu 2023.
Mama, Mungu akubariki sana. Swali langu ambalo sio la umuhimu sana, ukiwa nyumbani wewe ni mama wa namna gani?
Nikiwa nyumbani, mimi ni mama wa nyumbani, lakini pia ni mama ambaye namtanguliza Mungu kwa kila jambo ninalofanya.
Asante. Yani kwa mambo tu ya kawaida ya shughuli za kawaida, ni mtu anayefanya shughuli gani?
Ni mtu ambaye anajishughulisha na biashara ndogo ndogo kwa ajili ya kipato cha kimwili.
Asante sana mama, Mungu akubariki sana.
Amina, amina, mbarikiwe nanyi pia.
Nakushukuru kwa muda wako.
Nakushukuru, nakushukuru, nakushukuru wote mnaofanya kazi hii. Mungu awabariki na aendelee kuwabariki.
Naliona tabasamu la Kristo ndani yako.
Amina, lipo kwa sababu nimejaa amani na furaha.
Amen. Mungu akubariki.
Amen, amen.
Asante. Asante Tanzania, asante sana. Mimi nafurahi kuwepo mahali hapa. Asante kameramani wangu. Nimefika Kigoma na nimepata kameramani ambaye ananipigia picha hii. Basi Mungu ambariki sana. Na Amini kwamba tutakuwa pamoja zaidi siku hizi zote tatu za nguvu ambazo utaona wainjilisti wakifanya injili ya kimataifa na utapokea uponyaji mahali hapa. Kwa wale ambao mko Kigoma, haijalishi wewe ni Muislamu, ni Mkristo, dini gani, sogea mahali hapa, yawezekana ni siku yako ya kupokea uponyaji. Sisi tunasema Tanzania yote kwa Yesu na Bitale yote kwa Yesu na Kigoma yote kwa Yesu na dunia yote kwa Yesu. Ile timu ya kusifu na kuabudu hapa, nikizungumzia timu ya Praise and Worship, itakuwa ikiwasha moto wa ajabu sana katika viwanja hivi. Asante.